Sio kweli.
Kivipi?
Sisi kama Simba, waandishi baadhi yenu mnatusemea. Focus yetu kwenye mechi zetu kuna namna ambavyo tunapata matokeo. Lakini kwa sababu yako mazingira ambayo mnajaribu kuyatengeneza, lakini kimsingi kwamba ndio maana watu wa Simba jana focus yao walisimama kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua zetu amezikubali, tumekwenda kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu. Kumbukumbu tunajua Mtibwa Sugar katika mzunguko wa kwanza walichukua pointi kutoka kwetu, kwa maana kwamba tuligawana. Tumekwenda kujua kwamba tunakwenda kwenye mechi ngumu ili kuona namna ambavyo tunakwenda kupambana na baada ya matokeo. Labda niwaambie waandishi wa habari, hakuna mechi ambayo Simba walikuwa wanaifikiria kama Mtibwa, lakini historia sio kuifikiria Mtibwa, tulikuwa tunaifikiria Jamhuri Morogoro kwa sababu ina historia ngumu sana kwetu sisi. Mechi mwisho wa Mbangula, mechi ya mwisho wa Mbangula, Samson Mbangula
Aliwafanya ubaya.
anapiga goli la pili. Lakini kabla story ya Mbangula tumeshawahi kucheza na Mtibwa pale, Sweka Juma Javu, dakika za mwishoni golini Juma Kaseja, Saidi Banuzi, Juma Javu anapiga mstari msumari wa mwisho. Acha hiyo na Mtibwa, mechi ya mwisho kapteni wa Simba Hassan Isiaka, dakika za mwisho Musa Hassan Mgosi anatupiga msumari wa mwisho. Kwa hiyo sisi mechi ya jana hatukuwa tunaiangalia Mtibwa, tulikuwa tunaangalia historia ya uwanja wa Jamhuri. Kwa hiyo mnaposema focus ya Simba ilikuwa Zanzibar, mnatusemea kwa sababu tuliamini na tunajua dawa ya deni kulipa. Na haya maneno wakati tunazungumza baadhi ya wanasimba hamkutaka kuyaamini, lakini Ali Shabani Kamwe amekwenda kuyathibitisha. Walikopeshwa tatu Azam Mwanza, wameenda kulipa tatu wapi? Zanzibar. Msemaji wa Yanga anamchukua msemaji wa Azam Zaka za kazi, anamshika mkono, anamwambia blaza kaa hapa. Hamkuona? Zaka za kazi anakaa kwenye interview, anamwambia kabla tujafanya interview waambie jambo letu limekwisha, sasa tunaungana tunakwenda Pemba. Kasema hakusema? Memo
Mimi sijamsikia.
au na kasema Memo.
Sijaona sasa.
Waandishi mkuona? Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo.
Kasema kwenye nini?
Ole wao. Maneno na nukuu kutoka kwenye Biblia.
Kasema kwenye nini?
Kwenye plesi.
Ni kweli Kisugu alisema.
Inaonekana waandishi hamchimbi, inaonekana waandishi hamfuatilii taarifa. Mimi ninachozungumza sio nabahatisha. Ali Shabani Kamwe kachukua mkono wa Zaka za kazi, amekwenda naye kwenye sehemu ya press.
Sasa si fair play hiyo. Au hairuhusiwi kwa wasemaji?
Hainaruhusiwa. Si yale maneno aliyosema kazi imeshakwisha, tunaungana tunakwenda wapi? Ni fair play. Wape hongera.
Lakini hata Nyeso mlisema kama Azam anavyoenda kucheza na Yanga kule Mwanza, na nyinyi mmewaunga Azam. Kwanza Yanga kuwaunga Azam kuna shida?
Mimi nafikiri unawasemea. Isipokuwa sisi tunachosema na tutaendelea kusema, timu yoyote ikicheza na Yanga sisi tunaomba, sio kuungana. Kuna kuungana na kuomba. Hizi ni lugha shehe. Leo waandishi mnakiri eti hamkuona alichofanya Ali Shabani Kamwe kuambia sasa tunaungana tunapeleka vita Pemba. Hamkuona? Eh? Guys, wana Simba tuna kazi ngumu.
Kisugu.
Niache. Wewe kuona mimi nazungumzia tukio la jana. Na nyinyi hamkuona kwa sababu ya makusudi. Ili Taurati itimie, waandishi lazima mkosee. Ili injili ikamilike, waandishi lazima mkosee. Msipokosea yale maneno ya Mungu hayawezi kufanyaje? Kukamilika. Itaonekana maneno ya Mungu yanafanyaje? Yanabahatisha. Maneno ya Mungu hayabahatishi. Mungu alisema ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo kwenye Biblia. Leo mnakiri mnasema tukio la jana mkuliona, wao kuona. Ngwale kuona.
Tutacheka sana. Niwaombe sana wana Simba, katika nyakati ambazo tunahitaji sana kuungana kwenye hii vita ni hiki kipindi. Na hii vita iko nje ya uwanja, sio ndani ya pitch. Steven Barker master plan hajawahi kushindwa kwenye ligi ya NBC, hajawahi kushindwa kwenye mashindano ya CRDB, hajafungwa toka aje yule mwamba kwenye nchi hii.
Kozi wa Simba.
Wala Azam mwenyewe pale kwao pale aliokoa Arajiga, nani anabisha? Sio siri. Kwao Chamazi Complex wametimia. Hapa Ishimanula, hapa Mwaikenda, hapa Pasco, hapa Lawi, Arajiga kaokoa. Wana Simba bado tunahitaji kwenda kutembea kifua mbele. Niwape kumbukumbu sio nzuri. Hebu rudini nyuma wana Simba, miaka miwili mitatu iliyopita hawa jamaa walikuwa wanatutesa, si ndio? Steven Barker toka aje, mechi ya kwanza yule mwamuzi kaokoa, akakataa goli. Mechi ya pili kawapiga, ndivyo sivyo? Mechi ya tatu kaokoa nyumba kwa Mzee Mbonde, ndo alikokaa. Kwenye pichi tusiwe na mashaka, tupambane nje wana Simba.
Kutokana na matokeo ya jana mlioyapata kule Morogoro, unaziona mbio za ubingwa Na wapinzani wako?
Yes. Bado tunaendelea kupambania ubingwa. Nimesema muda sio mrefu, ili uwe bingwa maana yake lazima ligi iche. Ili uwe bingwa lazima una pointi nyingi ambazo unacheza nao wasikufikie. Leo hii anaongoza ligi, watu wana uwezo kumfikia na kumvuka. Kwa hiyo bingwa bado. Simba bado tunaendelea kupambana, tunasema Ruto continue, mapambano yanafanyaje? Yanaendelea Sheikh.
Kisugu, lile goli la Oura unafananisha na goli gani?
Goli lile kwa mwaka ambalo naifananisha, kuna mtu mmoja alikuwa anachezea anaitwa Patrick Kluivert. Namfahamu huyo? Moranzi huyo Sheikh, wewe bado.
Kisugu sio anatupiga Kisugu.
Magoli yale ya vichwa na Patrick Kluivert.
Patrick Kluivert.
Kluivert,
Uholanzi ile naizungumzia kina Edgar Davids. Kwa hiyo ile goli kuniuliza na nafanisha na Patrick Kluivert. Au kwa Tanzania goli lile limeshafungwa na mtu mmoja anaitwa Gilbert Kaze. Yanga anatangulia goli tatu hiyo. Goli la kwanza anafunga Mombeki. Goli la pili anafunga Joseph Owino kwa kona inapigwa na Ramadhani Singano. Goli la tatu anakwenda kufunga Gilbert Kaze, foul unapigwa na nani? Na Masudi Cholo. Nendeni mkatafuta hiyo video. Kwa lile goli linafanyika na magoli mawili. Gilbert Kaze, Patrick Kluivert Uholanzi. Mheshimiwa, maswali niongee mwenyewe.
Kwa namna ambavyo Steve Barker falsafa yake anavyoendesha kwa sasa, ni timu gani ambayo unaiona itakuzuia wewe kufanya vizuri na kukusanya alama tatu?
Mimi naamini huu ni mpira na mpira ni mchezo wa makosa, lakini sisi kama Simba tuna imani sana na technical bench. Limekuja kufanya mabadiliko makubwa kuona namna ambavyo timu yetu inafanyaje, inaendelea kupambana. Lazima nizungumze kupitia ninyi waandishi wa habari. Kwanza lazima nimpongeze mwekezaji wa klabu ya Simba, Rais wa heshima Mohamed Dewji, lakini pili nimpongeze vile vile mzabuni wa jezi wa klabu ya Simba Jerut. Wamefanya kitu kikubwa kwenye Simba. Simba imeimarika. Simba ambayo kila mwana Simba anatamani anytime afanyeje, aione. Na ndo klabu pekee haijachukua ubingwa takriban miaka 4, lakini nendeni kwenye bodi ya ligi, ndo klabu inaonyesha historia yenye mashabiki wengi na wanaojitoa kwenda kuisupport timu yao. Kwa nini wanajitoa? Kwa sababu wanalizika na kile ambacho wanafanyaje, wanachokiona. Leo hii nendeni mkawahoji watu wa Yanga, watasema tu kwenye midomo yao, lakini kwenye nafsi yao wanajua kwamba Simba ina mabadiliko makubwa. Tunapaswa kutembea kifua mbele kwa imara na namna ambavyo timu yetu ilivyofanyaje, ilivyoboreka. Leo hii tunatamba toka mwalimu Steven Barker aingie, hatujapoteza mechi kwenye ligi ya NBC, hatujapoteza mechi kwenye CRDB Federation Cup. Leo hii tuko finali na Azam. Tunawaheshimu. Moja ya timu nzuri, timu ambayo ina wekezaji kubwa. Mbaya zaidi ni timu ambayo mimi nakaa nayo Mbagala. Lakini leo nitamwachia swali hapa Ngware. Ikatokea bahati mbaya una watoto wawili, una mtoto katika lugha fasaha ya kumzaa na una mtoto mwingine katika lugha fasaha ya mtoto wa kufikia.
Alafu kuna nyama moja imetekwa na watoto kwenye bakuli. Mzee ukamega kidogo, naangalia kushoto na kulia, unaanza wapi?
Kwa mtoto wa kumzaa.
Mungu ibariki Simba tukapate matokeo mazuri dhidi ya Azam Football Club.
Kisugu, mlikuwa na matumaini sana na Azam Sports Club kumzuia Young Africans. Imekuwa ndivyo sivyo. Unamuona yeyote wa kumzuia Young Africans kwenye mechi ambazo zimebaki mbili?
This is football.